Ebana, baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Mimi Mars kuwa amepata ajali na kila mtu kuzungumza vile ambavyo yeye alijisikia au kulingana na taarifa yeye alivyoipokea. Tuliona taarifa zilifika pia kwa dada ya mtu ambaye ni VANESSA MDEE, yeye akaja aka clear the air na kusema kuwa kilichotokea anaomba kibaki kwenye mipaka ya familia, yani hawakutaka haya mambo yafike mbali kwenye social media, kwenye mitandao au kuzungumzwa hata mitaani bila idhini ya familia na vitu kama hivyo. Sasa habari zikawa zimepotelea hivyo, minong'ono ikawa tu ya chini chini kuwa Mimi Mars amepata ajali, ameumia vibaya na vitu kama hivyo. Lakini hatujajua pia ujio wa VANESSA MDEE ni lini alikuja Tanzania, kwa sababu yeye ameposti tu kwenye Instagram account yake kuwa anaondoka Tanzania. You understand? Yeye hakuposti ni siku gani aliingia Bongo, lakini ameposti usiku wa kuamkia leo kuwa ana sepa zake. Hii ni mara baada ya kuja kumtazama dada yake Mimi Mars ambaye taarifa zilikuwa zinasema kuwa amepata ajali. Sasa Vanessa mapema ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo inamuonyesha akiwa hospitali na familia yake, lakini pia kitandani akiwepo dada yake ambaye ilikuwa inasemekana kuwa amepata ajali. So hii nadhani inaleta ile taswira au yale maneno kuwa yalikuwa ni ya kweli kuwa Mimi Mars alipata ajali. As you can see video vizuri hiyo inaonyesha Mimi Mars akiwa amefungwa bandage kwenye mkono. Hii ina maana kuwa aliumia mkono. Yes, we can imagine hivyo kwa sababu mpaka amefungwa bandage kwenye mkono, that means aliumia mkono. Lakini kilicholeta maswali mengi ni ujio wa VANESSA MDEE. Kwa nini amekuja kimya kimya? Kwa nini hakutaka watu wajue kuwa yupo Tanzania? Lakini pia wengine wakawa wanauliza vipi amekuja na baba mtoto ROTIMI, lakini kwa inavyoonyesha no, hakuja naye na watoto wake nadhani aliwaacha huko Marekani na baba yao. Yeye alikuja mwenyewe Tanzania kwa ajili ya kumuona tu dada yake ambaye alipata ajali. Wanasema damu ni nzito kuliko maji, so hii inaweza ikatafsiriwa hivyo kwa sababu mpaka dada anaacha familia na anakuja Tanzania. You can imagine pia umbali wa kutoka Marekani mpaka Bongo ni mbali sana. Unaweza ukawaza pia ni masaa mangapi amekaa kwenye ndege ili tu kuja kumuona dada yake ambaye alikuwa anaumwa. Hii inaleta fundisho kwa wale ambao hawajali familia zao. Ni muda sasa kujali familia zao na kuwajulia hali pale ambapo whether wamepata matatizo, lakini pia si kupata matatizo peke yake, but unaweza tu kumjulia mtu hali na kujua anaendeleaje na vitu kama hivyo. Lakini pia ningependa nione comment zenu kuhusiana na ujio wa VANESSA MDEE kimya kimya, kisirisiri. Nadhani unamaanisha nini? Kwa nini hakutaka watu wajue kuwa yupo Tanzania? Wewe unadhani kwa nini? Dondosha comment yako hapo chini na uniambie. Hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakusogezea karibu. Until next time, bye bye.